Kaunti ya Nakuru imeweka mikakati kujiandaa kwa mvua ya El Nino inapotarajiwa kuanza mwezi wa Agosti. Zoezi la kuzibua mabomba ya maji taka kwenye jiji la Nakuru, mji wa Naivasha, Molo na Gilgil limeanza hii leo kama njia moja ya kudhibiti athari ya mvua wa El Nino. Wakazi wa maeneo ambayo hushuhudia mafuriko katika kaunti hiyo wakionywa kuhamia maeneo mengine ili kuzuia uharibifu wa mali na maafa. Onyo limetolewa kwa wakazi dhidi ya kuziba mabomba ya maji taka yaliyopakana na nyumba zao.
Tumeweza kukaa chini na tukamap ile mahali yote iko prone kwa flooding na disasters, na tuko na zile mipango ambazo tuko nazo jointly kuhakikisha ya kwamba tunatengeneza hizo barabara na hizo njia za maji.
Na hizi njia.
Pia mahali ambapo kuna risks, tunajua mahali ya Oljorai huko Eburu, tunajua Dundori kuna mahali kumekuwa na incidences, Kuresoi North, South, upande ya Maela na kaunti mzima.
Tutauliza Wakenya wetu.
Kama mwananchi anajua kwamba kumekuwa na ni mahali unaishi kumekuwa na historia ya flooding ama mmomonyoko wa udongo, tunataka kuuliza wananchi wetu waondoke hapo immediately kabla mvua ikuwe kubwa.
Nao makundi mbalimbali yanaendelea.